Kusema kwamba siasa za Kenya wakati wowote hazipoi hata kidogo, na hii ni kutokana na kwamba hivi sasa kumekuwa na shauku tuseme pengine ama matarajio ya watu kusubiri kuona tarehe 20 ya mwezi huu wa Machi nini kitatokea, na hii ni baada ya kinara wa siasa za upinzani ambaye ni Raila Odinga chini ya muungano wa Azimio la Umoja ametangaza kwamba siku hiyo itakapofika kuna maandamano nchi nzima. Kilio chake kikubwa kama ambavyo kimekuwa kikionekana pia hata katika vyombo vya habari vya Kenya na baadhi ya watu wakiwa wanapiga kelele ni swala la kupanda kwa gharama za maisha. Moja ya vitu ambavyo ilionekana kwamba katika dhamira ya rais wa sasa Daktari William Ruto atavishughulikia mapema tu baada ya kuingia Ikulu, lakini kutokana na kile ambacho watu wanaona bado matarajio ni tofauti na kile ambacho amekisema, shauku imekuwa ni kubwa, hisia zimekuwa ni kali, mpaka baadhi ya wanasiasa akiwemo Odinga wanaingia na kusema kwamba sasa inabidi waandamane ili kumkumbusha kile ambacho anapaswa kufanya, kwa sababu wanaona kama hachukui hatua za kutosha, ingawa kambi ya Rais Ruto inasema kwamba uvumilivu uwepo ili hatua zichukuliwe na zilete ufanisi na kuondokana na haya ambayo yanajitokeza. Hii ni Chekeche. Karibu sana katika mjadala wa siku ya leo. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tutaangalia Kenya na sakata hilo la gharama za maisha, lakini siasa ambazo zinaendelea kutokea katikati ya masuala hayo. Awali yote, hebu tuone taarifa hii na kisha tutarudi kwenye mjadala wetu.
Ni mkutano mwingine wa hadhara ukiwa sehemu ya kampeni inayojulikana kama harakati ya kulinda demokrasia nchini Kenya, ikihimiza maandamano nchi nzima bila kikomo ili kushinikiza serikali ya Ruto kuondoka madarakani. Moja ya sababu ya maandamano hayo ni kile kinachodaiwa na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja kuwa ni kupanda kwa gharama za maisha, ikiwa ni pamoja na kupanda kwa bei ya unga wa chakula, mafuta ya petroli na karo ya shule, kiasi kwamba wanafunzi wengi wameshindwa kujiunga na masomo ya sekondari. Hii leo viongozi wa juu wa muungano wa Azimio la Umoja Kenya wakizungumza katika mkutano wa hadhara huko Migori, magharibi mwa Kenya, wamesema ugumu wa maisha wanaopitia wananchi wa Kenya ni moja ya sababu ya maandamano hayo, huku wakivionya vyombo vya dola kutotumia nguvu kuzima maandamano hayo. Kwa upande wake, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amewataka Wakenya wote kuungana katika kampeni hiyo ya kuishinikiza serikali iliyopo madarakani kuondoka madarakani kwa kuwa imeshindwa kuwatumikia kwa haki.
Nataka kuambia Bwana Kindiki, Kindiki, usitumiwe vibaya. Tumetoka mbali. Sisi tumejua haya mambo yote, vitisho tunajua, lakini sisi tulikuwa tunasema hata nini ikifanyika tutaenda mbele, haturudi nyuma, sio? Tulisema nipigwe teke sitarudi nyuma.
Muungano wa Azimio la Umoja umekuwa ukiipinga serikali ya Rais Ruto kwa madai kwamba haikuingia madarakani kihalali kufuatia uchaguzi mkuu wa rais uliofanyika nchini Kenya mwaka 2022.
Ni taarifa yake Ali Bakari ambayo inatufungulia mwanga katika mjadala huu tunaofanya katika kipindi hiki cha Chekeche. Ukweli ni kwamba pamoja na kwamba maandamano makubwa nchini Kenya yamepangwa kufanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa Machi, lakini tayari yameshaanza kama tulivyoshuhudia huko Migori. Tumeshuhudia pia katika vyombo vya habari vya Kenya vikisema kule Kisumu kulikuwa kuna mvutano kati ya waandamanaji na polisi, kiasi kwamba mambo yanazidi kuendelea na ratiba zimeshaanza za Raila Odinga kuelekea hiyo tarehe 20 ya mwezi huu. Tunaye Victor Abuso, yeye ni mwandishi wa habari ambaye tutachambua naye hiki ambacho tunakiangalia. Victor, kwanza tunashukuru sana kwa kuwa nasi na karibu katika mjadala huu.
Naam, asante sana Raymond, nashukuru sana.
Asante. Abuso, tunaona kilio kikubwa sasa ni kupanda kwa gharama za maisha. Hebu tupe picha ya uhalisia, hali iko vipi Kenya mpaka kelele zimekuwa ni kubwa kiasi hiki?
Naam, kwa kweli hali ni mbaya kwa sababu kama ulivyosema kwenye ripoti hiyo ambayo nimeisikiliza, bei ya unga haijapungua. Nakumbuka kwamba wakati Rais William Ruto alipoapishwa aliahidi kwamba bei hiyo itashuka hadi shilingi 100 atakapokuwa tu amekula kiapo, lakini tangu karibu sasa miezi 6-7 inaelekea, bei bado haijashuka. Lakini pia suala la mafuta hasa petroli imeendelea kupanda sana. Anakumbuka katika kipindi hiki ambacho amekuwa madarakani ni mara moja tu bei ya mafuta ilishuka, lakini pia ilishuka kwa shilingi 1.
Kwa hivyo mambo haya yamewakasirisha wananchi, na sasa upinzani kupitia kiongozi wa Azimio la Umoja amechukulia suala hili kwa uzito, na sasa hii ni mojawapo ya sababu ambayo ameanzisha harakati, na akizungumza wiki hii alizindua vuguvugu ambalo analiita vuguvugu la kupigania demokrasia MDD, ili kupambana na hali hii na kumkumbusha Rais Ruto kuhusu hali alizozitoa.
Wakati muungano wa Azimio chini ya kinara wao Raila Odinga wanaamua kuchukua uamuzi huu, kwa namna ambavyo mmekuwa mkipata taarifa za serikali, serikali ya Daktari William Ruto inajitetea vipi dhidi ya haya malalamiko ya wananchi na wanasiasa kuhusu kupanda kwa gharama za maisha, wakizungumzia swala la unga na hata kupanda pia kwa mafuta?
Rais Ruto anakiri kwamba ni kweli bei ya bidhaa kama unga imepanda sana. Anasema kwamba yeye mwenyewe alikuta bei hiyo ikiwa juu na anafanya kila anachoweza kuipunguza chini. Lakini tofauti yake na Kenyatta, rais mstaafu, ni kwamba Rais Kenyatta yeye alitoa fedha za serikali ili kuwalipa wale watu ambao wana saga unga ili kusaidia bei kupungua, lakini yeye aliondoa kusema kwamba hali hiyo haisaidii, na alichukua nchi akisema kwamba uchumi umeyumba, na amekuwa akiwatumia mawaziri wake, lakini pia naibu wake Rais Rigathi Gachagua kutuma ujumbe kwa Wakenya kwamba wamvumilie. Anaahidi kwamba kwa muda wa miezi michache ijayo mambo yatakuwa sawa, na anasema kwamba namna pekee kutatua shida hii ni kuwawezesha wakulima kupata mbolea ya bei nafuu ili wazalishe chakula kwa wingi. Lakini sasa changamoto inakuja hapa ni kwamba Kenya kama mataifa mengine ya bara la Afrika na sasa katika ukanda wa eneo la pembe Afrika inashuhudia ukame, mvua haizinyeshi. Kwa hivyo kuna changamoto kubwa sana, lakini anajitetea, anasema kwamba serikali yake inajitahidi kufanya kile ambacho kinawezekana.
Kwa muda mrefu sasa, Abuso, tunashuhudia kwamba utetezi ambao umekuwa ukitumika na tumeshuhudia katika nchi nyingi tu za bara la Afrika ni kwamba zile athari za vita vya Urusi na Ukraine vinachangia kwa sehemu kubwa haya yote kutokea kwa kupanda kwa gharama za maisha maeneo mbalimbali duniani. Wakenya hawataki kulielewa hili chini ya kauli zinazotolewa hata pia na viongozi wa serikali ya Daktari William Ruto.
Ni kweli Wakenya hawalielewi hili kwa sababu wanasema kwamba iweje kwamba vita ambavyo haviwahusu ndivyo ambavyo vinachangia gharama ya maisha kupanda. Kwa hivyo wanasema kwamba jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa rahisi na wanapata bidhaa ambazo wanahitaji. Kwa mfano, Wakenya wengi wanasema kwamba hawezi kumudu tena unga. Unga sasa hivi wananunua kama shilingi 200 hadi 230 na wanataka bei hiyo kushuka hadi shilingi 100. Ukizungumza na Wakenya wengi wanasema kwamba kinachotokea Ukraine hakiwahusu, pamoja na kwamba hiyo ni sababu ambayo Rais Ruto amekuwa akitumia kueleza pia imechangia hali kuwa mbaya.
Katika mazingira kama hayo, kabla hatujaenda katika eneo lingine, pengine nipate mwanga, na inawezekana hata mtazamaji anayetufuatilia hivi sasa anaweza akawa anajiuliza kwamba kwenye vinywa vya Wakenya swala la unga halikauki kabisa kwenye matamshi yao, na hata kwenye mazungumzo yako pia umelitaja mara kwa mara. Hiki ni chakula muhimu kiasi gani kwa Wakenya?
Raymond, ugali hapa nchini Kenya ndio chakula kikuu kwa Wakenya wengi, ukiondoa labda maeneo ya kule pwani ambako wao wanakula sana wali na vyakula rojo rojo, unaweza kusema hivyo, lakini kwa kiasi kikubwa unga ndio chakula kikuu hapa nchini Kenya. Mkenya wa kawaida anapokwenda kazini kutafuta kibarua, anaenda atafute shilingi 200, shilingi 100, akirudi nyumbani basi anunue pakiti ya unga na sukuma wiki, mboga maarufu sana hapa nchini Kenya, ili familia yake iishi na itoe chakula cha kila siku.
Sawa sawa.
Hebu tuweke nukta kwako Abuso. Bahati nzuri pia tunaye Daktari Brian Wanyama, yeye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kibabii Bungoma kule Kenya, na pia ni mchambuzi wa siasa, na tunaungana naye hivi sasa. Dr. Brian Wanyama, karibu sana kwenye mjadala huu. Tumepata utangulizi mzuri tu kutoka kwa Victor Abuso, namna halisi uhalisia jinsi ulivyo kuhusiana na kupanda kwa gharama za maisha. Nini mtazamo wako kwa hatua ambazo anazitangaza Raila Odinga kuzichukua, kwa maana ya kwamba ile tarehe 20 ya mwezi huu maandamano makubwa yafanyike ili kuishinikiza serikali ya Daktari William Ruto kwamba imeshindwa kufanya cha maana katika kutatua matatizo hayo yanayowakabili wananchi wa Kenya?
Mwanzo kabisa namshukuru sana ndugu Abuso kwa mchango wake mzuri na ueledi wake wa masuala ambayo yanaibuka hapa Kenya vile tunavyoendelea. Kwa fupi, katika kujaribu kujibu swali lako ndugu mtangazaji, ni kwamba hali hii ya kushinikiza maandamano hasa zaidi kutoka kwa kiongozi Raila Odinga, kiongozi wa upinzani, kinatokana na hali ambapo wakati ule wa uchaguzi, wakati wa campaign, Daktari Ruto aliweza kutoa shinikizo na ahadi kwamba atakapoweka Biblia chini, kumaanisha kwamba baada tu ya kuapishwa ni kwamba kutakuwa na afueni hasa zaidi kuhusu upande wa bidhaa vya maana kabisa ambavyo vinatumika kila mara kama bei ya chakula, bei ya mafuta na vinginevyo. Lakini kwa sababu ya changamoto nyingi ambazo ndugu Abuso amezitaja, kusuasua kwa uchumi ulimwenguni kutokana hasa zaidi na yale mapigano yaliyopo kule Urusi na Ukraine, tunaona kwamba bei ya vyakula hasa ngano imeweza kuongezeka. Vile vile hali ya kiangazi pia imechangia pakubwa kusababisha kuongeza ugumu wa maisha ya kawaida. Tunapotembea mitaani humu, bei ya unga sasa ni karibu shilingi za Kenya shilingi 200, ni karibu shilingi 200, 220. Bei ya mchele, bei ya mboga hazipo, maji hayapo. Kwa hivyo mifugo, wanyama wanaendelea kufa. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna hali ya ugumu wa kiuchumi, kwa sababu sasa unahitaji hela nyingi sana ili kuweza kununua vyakula, vitu ambavyo ni vya kawaida, vitu ambavyo mtu wa kawaida anavitumia. Kwa hivyo hali iliyopo wakati huu hapa Kenya ni kwamba mwanzo kabisa kuna ugumu wa kiuchumi, kumaanisha kwamba hela ni nadra. Pili, hali hii ya kiangazi imechangia pakubwa kabisa kuwepo kwa ugumu katika maisha, hasa zaidi kupatikana kwa maji, kupatikana kwa nyama, kupatikana kwa vyakula vya kawaida kama unga. Na ndio maana sasa watu wengi wanaangazia na kutupia kuangazia pakubwa na kuweka yani umashuhuri kabisa katika upande wa unga. Tunasema nini? Kwamba hali ya kiangazi na ugumu wa kiuchumi na wingi wa bei ya bidhaa ndio imekuwa sasa chachu, ndio imekuwa chachu ya Raila Odinga kuweza kurai raia ili waweze kumuunga mkono. Isitoshe, wakati ule wa kampeni, wajua, kigezo kilikuwa ni hasla, yani kivutio chake Daktari Ruto na upande wa UDA kilikuwa ni kwamba ni serikali ya wachochole, serikali ya wachochole. Na tukinapomwangalia Raila Odinga, kwa kweli alikuwa amepoteza wafuasi wengi sana wakati ule wa kampeni. Alipoteza wafuasi wengi sana kwa upande wa Ruto kwa sababu ya ile mambo ya hasla. Yani motisha ilikuwa ni hasla, kwamba tunapoingia serikali hii itakuwa ni watu chochole, na Raila alikuwa amepoteza wale watu. Na sasa kwa sababu ya hali iliyopo, hali halisi iliyopo, kiangazi na ongezeko la bei, yani bei ya juu ya bidhaa na ugumu wa maisha, Raila Odinga sasa anaona sasa ni wakati wake mzuri sana wa kuweza kuregesha wale kondoo wake, wale wafuasi wake ambao walikuwa walimpigia kura pakubwa Daktari Ruto kuchukua serikali, kwa sababu alikuwa amepoteza wale watu. Na aliwapoteza kwa nini? Aliwapoteza kwa sababu aliweza kuingia katika serikali ya muungano naye rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na hiyo naona kwamba Raila Odinga anaona sasa ni nafasi yake nzuri sana ya kuweza kuregesha wale wafuasi wake, kuwaregesha katika upande wake wale wafuasi ambao walikuwa wamepoteza kwa upande wa UDA. Kwa hivyo tunaona kwamba katika kuandaa haya maandamano, hali kwa upande wake ni nzuri sana. Kiangazi, bei ghali, Na kule kuchelewesha kurudisha chini kwa bidhaa za kawaida kunaofanya kwamba sasa kwa kweli nafikiri ndio wanapata wale watu wengi kuweza kumuunga mkono.
Sawa sawa, Dr. Brian Wanyama, nikushukuru sana pia kwa mchango wako katika hilo. Hii ni Chekeche, tunaiangalia Kenya na yanayoendelea kutokea hivi sasa. Vipo vilio vya maisha magumu ya wananchi, lakini katikati ya hayo yanaibuka masuala ya wanasiasa kiasi kwamba wengine wanaona kama kuna siasa zinapigwa ndani yake, na ndicho ambacho pia tutakiangalia zaidi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Mimi ni Raymond Nyamwihula na tunao wageni wetu Dr. Brian Wanyama pamoja na Victor Abuso. Asante na karibu tena katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Chekeche, tukiangalia taifa la Kenya na siasa zake, tunaweza kusema kwa sababu yote yanayotokea pia yanahusishwa na masuala ya siasa. Abuso, nije kwako hivi sasa. Wakati tunaenda mapumziko, tulimsikia Dr. Wanyama akijaribu kutupa taswira namna ambavyo Raila Odinga anafanya haya yote, lakini pia anaangalia wale watu ambao pengine aliwapoteza wakati wa siasa ambazo zilimpa ushindi Rais Ruto katika uchaguzi mkuu uliopita. Na hapa ndipo ambapo Abuso inaibuka hoja kwamba Raila Odinga pamoja na yote, pamoja na pengine na dhamira alionayo, lakini anafanya siasa na wanaenda mbali zaidi, wengine wakisema kwamba pengine anatafuta kile ambacho ametoka nacho kwenye serikali iliyopita ya serikali ya kushikana mkono. Unasemaje?
Asante sana, lakini pia nimpongeze na kumshukuru pia Dr. Wanyama kwa uchambuzi wake kwa huko Bungoma. Odinga amekuwa akisema kwamba hataki kuingia kwenye serikali ya handshake na Rais Ruto kwa sababu anaamini kwamba yeye ndiye aliyeshinda. Unakumbuka mwezi mmoja ama miwili iliyopita alijitokeza na kusema kwamba kuna afisa mmoja kwenye tume ya uchaguzi IEBC ametoa takwimu halisi ambazo zipo kwenye seva ambayo ilihifadhi yale matokeo ya uchaguzi. Kwa hivyo anaamini kwamba yeye ndiye aliyeibuka mshindi, na mpaka sasa tunapozungumza hajamtambua Rais Ruto na serikali yake. Na hiyo ni sababu nyingine ambayo pia ameibuka maandamano pamoja, ukiondoa sababu ya gharama ya maisha kupanda, anasema kwamba lazima Ruto aondoke madarakani kwa sababu yeye hakushinda. Lakini Ruto kwa upande wa mwingine, yeye anasema kwamba tume ya uchaguzi ilimtangaza mshindi, mahakama ya juu ilisikiliza kesi na ikaamua kwamba alishinda, apewe nafasi ya kuongoza. Naye pia amesema kwamba hana nia na hafikiri kama atakubali kuingia kwenye makubaliano yote ya kisiasa na Raila Odinga. Lakini tukumbuke kwamba hawa ni wanasiasa. Huko nyuma pia tuliwahi kumsikia rais mstaafu Kenyatta wakati, unakumbuka 2007 mambo yalikuwa magumu sana, lakini mambo yakaishia tu kwamba na serikali ya muungano au wanasiasa hao wawili wasalimiane. Hatimaye nafikiri itaishia tu kwenye kuweka maslahi ya nchi mbele na wawili hao waweke tofauti zao kando kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Dr. Wanyama, unasemaje? Unaiona nafasi ya hili kuja kutokea ukijaribu kuhusisha namna ambavyo uchaguzi mkuu ulivyokuwa, walivyorushiana maneno kwa namna kubwa, lakini baada tu ya rais kuapishwa, pande zote mbili zilisema kwa nyakati tofauti kwamba swala hili halitakuwa na nafasi, lakini Victor anasema pengine inaweza ikatokea. Nini mtazamo wako?
Kwa kweli, unajua wanasiasa huwa na pande mbili. Kuna yale mambo wanayoyasema lakini hawayanuii kuyafanya, lakini kuna yale ambayo hawayasemi na ndio wanayonuia kuyafanya. Kwa hivyo nyinyi waandishi wa habari, katika uwanja wa waandishi wa habari, unaelewa kwamba yale ambayo mtu hajayasema ndio yana maana zaidi kuliko yale ambayo ameyasema. Yaani tunaangalia vitendo na kutoka kwa vitendo, na ndio unaona bwana basi Abuso kidogo kaguza kwamba huenda kuna mbinu ficha ambayo Raila Odinga anaitumia ili kuonyesha kwamba ana ubabe, kuonyesha kwamba ana ubabe. Yaani wajua siasa hazina maadui. Kitu kinachobadilika huwa ni malengo yao. Yaani naweza kusema yale malengo, yale maegemeo, zile fikra zinabadilika. Lakini unapoona kwamba kuna mahali ambapo unaweza kuweka fikra zao pamoja na wote wafaidike, basi wanakubaliana. Kwa ufupi ni kwamba tunapotazama kihistoria kuanzia mwaka 2007 kulikuwa na mgogoro kati ya Mwai Kibaki na Raila Odinga.
Maafikiano yalikuwa ni nini? Kofi Annan aliingia, basi suluhu ikapatikana. Pale mwaka 2013 pakawa pia na rabsha hapa na pale, vuta ni kuvute, pakawa na vuta ni kuvute hapa na pale, wakaafikiana. Mwaka 2017 palikuwa na hii mshike mshike, vuta ni kuvuta zilikuwepo, lakini baada chini ya mwaka mmoja tukaona pale kusalamiana pale Harambee House Nairobi, na Raila Odinga wakaunganika na serikali ya Uhuru Kenyatta wakaweza kufanya kazi kwa pamoja. Kutokana na matamshi, Raila Odinga hana nia ya kuingia katika serikali ya muungano. Kutokana na matamshi pia, Daktari Ruto naye hako tayari kabisa kuleta serikali, kuwa na serikali hii ya mshikamano, serikali ya muungano. Lakini ni kitu gani ambacho kinafanyika wakati huu? Kitu ambacho kinafanyika wakati huu, kwa upande mmoja, upande wa Daktari Ruto nafikiri lazima awe anaweka mikakati ya kujaribu kuzuia kuenea kwa haya maandamano, kwa sababu maandamano katika miji michache ni sawa, lakini maandamano yakifanyika kwa pamoja katika miji mbalimbali na miji mingi itakuwa ni vigumu sana vitengo vya usalama kuweza kudhibiti maandamano haya. Na ieleweke kwamba maandamano haya yanafanyika Kenya wakati ambapo hatujawahi kuwa na kiangazi na baa la njaa kiwango ambacho tuko nacho wakati huu. Kwa hivyo ukame na baa la njaa inakuwa ni chachu nzuri sana ya Raila Odinga kuweza kushinikiza raia.
Sawa sawa, Dr. Wanyama.
Kusema kwamba uchaguzi uliibiwa, lakini kwa sababu ya matatizo ambayo watu wanayopitia, matatizo ya kiuchumi, ndio basi sasa inampa nafasi nzuri sana Raila Odinga kuweza sasa kuonyesha ubabe wake. Na sasa Raila Odinga anaonyesha ubabe wake kwa kushiriki maandamano, na upande wa serikali pia lazima pia wana wasiwasi na lazima waweze kuwa na mbinu ibuka ili kuweza kuona kwamba maandamano hayo hayazushi rabsha na kwamba uchumi hawezi kuharibika kwa sababu ya maandamano.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni kiini gani? Kiini cha maandamano ni nini? Hilo ndilo swali ambalo wengi tunajiuliza. Na kutokana na Raila Odinga ni kwamba hatambui, kwa sababu hatambui serikali ya Daktari Ruto, angependa Daktari Ruto aweze kung'atuka mamlakani. Na upande wa Ruto nao bila shaka unasema kidete baada ya kushinda uchaguzi na hata mahakama kupa uchaguzi, kukupa nafasi ya kutawala, waona sioni aking'atuka.
Dr. Wanyama.
Kwa hivyo naam.
Naam, kwa sababu muda wetu nao pia si rafiki, hebu tulihitimishe ili kwa kuangalia pengine nini kinafuata baada ya hapa, na ili wote nitawapa dakika moja moja ili tuhitimishe mjadala huu, kwa kila mmoja ataitumia vizuri dakika hiyo. Katikati ya mazingira kama haya tunamwongelea Raila Odinga, lakini mwezi uliopita tulimwona Eric Omondi naye akiingia mtaani na watu wake wakiandamana katika madai hayo hayo ya kusema kwamba maisha yamekuwa ni magumu nchini Kenya. Hii hali mnafikiri nini ambacho pengine kinaweza ikafanyika kwa haraka kwa serikali ya Daktari William Ruto? Nianze kwako Dr. Wanyama kabla sijamalizia kwa Abuso.
Nafikiri kwamba kitu ambacho kinahitaji kwa mara moja kuweza kufanyika ni ahueni, ili ahueni iweze kupatikana. Mwanzo kabisa, pengine juhudi za kidiplomasia ziweze kutumika, Raila Odinga na Ruto waweze kuonyesha uzalendo wao, wote ni Wakenya. Serikali ambayo wale raia wanaandamana ni Wakenya, Dr. Ruto ni kiongozi wa Kenya. Nafasi iweze kupatikana ili Raila Odinga aweze kumtambua Ruto kuwa rais, na hiyo ni wazi, alipata kura na pia mahakama makuu pia aliweza kupata nafasi. Pili, kutumia hali ya kiangazi, tatizo ambalo zimesababishwa na hali ya ulimwengu, hali ya mabadiliko ya hewa, kushinikiza maandamano. Kwa kweli, pengine kwa upande wa kwa Raila Odinga, angekuwa na mshauri mzuri wa kidini, angeweza kumwambia kwamba bana we, usichukue nafasi hii, hali hii ya kawaida, hali ya kiangazi, ukosefu wa chakula, bei ya vitu, kushinikiza watu kuingia barabarani. Pengine hizo hela zikitumika ili kuwasaidia watu waweze kuwapatia watu chakula katika maeneo mbalimbali, ili ahueni iweze kupatikana, na nafasi nzuri ikipatikana ya maandamano, maandamano yaweze kufanyika. La sivyo ili naam.
Asante sana. Nakushukuru sana Dr. Wanyama kwa hitimisho lako hilo. Na Abuso, umemsikia Wanyama alichokisema. Nini wewe mtazamo wako kwa namna ambavyo unaangalia siasa zinavyoenda na uhalisia wa hivi sasa katika hali ya kutuliza mambo? Unaona vitu gani ambavyo vinapaswa kuzingatiwa, kwa sababu Dr. Wanyama anatuambia Kenya itabaki kuwa ni moja?
Hakika, na kikubwa viongozi wawili wanapaswa kuketi kwenye meza ya mazungumzo na kuzungumza Na wote wakubali kwamba kuna changamoto. Nchi hii kihistoria, mambo ya uchaguzi yana changamoto nyingi sana. Wakati ule wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta keti wakaja na mfumo wa BBI, kwa bahati mbaya haukufanikiwa. Huu ni wakati mwingine tena wa wanasiasa kuketi kwenye meza ya mazungumzo ili kupata suluhu ya kudumu kuhusu mambo haya ya uchaguzi wa urais. Lakini ninavyotazama haya yasidharauliwe kwa sababu makubwa hasa katika kipindi hiki. Kwa namna ninavyomsikia Odinga akizungumza, namna ninavyomtazama Ruto na wapambe wake wakizungumza, huenda mambo yakawa mabaya zaidi, lakini mwokozi tu hapa ni mazungumzo ya kisiasa ili nchi ya Kenya endelee kuwa nchi moja na watu waishi kwa amani na wapambane na maisha katika kipindi hiki ambacho bei ya unga, ndugu yangu Raymond, imepanda sana.
Nikushukuru sana Victor Abuso, yeye ni mwandishi wa habari ambaye tumeungana naye akiwa kule Nairobi, lakini pia awali nimemshukuru pia Daktari Brian Wanyama ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kibabii kule Bungoma nchini Kenya. Kilichotufanya tufanye mjadala huu ni kuelekea tarehe 20 ya Machi mwezi huu ambapo kinara wa upinzani Raila Odinga chini ya muungano wa Azimio wametangaza kwamba kutakuwa na maandamano makubwa nchi nzima, ingawa tayari kuna maandamano yameshaanza. Taharuki ni kwamba hali hii ya ugumu wa maisha inaweza ikatengeneza Kenya namna gani hapo baadaye. Tusubiri tuone, bila shaka hatua madhubuti zitachukuliwa na Kenya itaendelea kubaki kuwa ni salama. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane wakati mwingine katika Chekeche.